Yesu Bwana. Roho amka aniita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Heri kumjua Yesu Bwana. Roho amka ananiita, anitambua mali yake, hanipotezi, niko kwake. Musimuliwe sifa zake, hana mwenzake, mponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze nikimjutia nimekosa. Anaondoa na mashaka, yeye hapendi tukishindwa. Yesu atupa nguvu za kuendea. Haleluya. Simuliwe sifa zake, hana mwenzake, ponya pekee, afurahisha moyo kweli. Yeye ni Yesu, tumtukuze. E Baba, asante kwa rehema na neema na kwa fadhili zako, Mungu mwenye nguvu na utukufu mwingi. Katika jina la Yesu naomba nguvu zako ziendelee kutawala, tuendelee kukaa katika utulivu na kusikia neno lako na kukuabudu katika roho na kweli. Bariki msikilizaji, mtazamaji, kila mmoja mmoja, bariki yote, fanya wewe kwa utukufu wako. Asante Mungu uliye Mwokozi, uliye Baba, uliye Mfalme, katika jina la Yesu, Roho wako aliye katika neno hili, aliye katika huduma hii, akamjaze kila mmoja, akamponye kila mmoja, akamuinue kila mmoja mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikujaze na sauti ya Bwana iseme nawe, na ufunuo wa Roho Mtakatifu uwe nawe, uwe nasi sasa tunapotafakari neno hili, katika jina la Yesu. Tawala Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, amen. Mungu wa neema yote akubariki, akuwezeshe kusikia, kuelewa na kusonga mbele katika jina la Yesu, amina. Karibu sana. Mungu wa neema akubariki. Kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel hii inayopatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Elimlinzi Mbise, kumbuka kusubscribe ni jambo muhimu sana. Kumbuka kushare na kulike na wengine. Kumbuka kuendelea kushirikiana nami katika uinjilisti wa vijijini, uinjilisti wa vijijini. Karibu sana, tuungane kuifanya kazi hiyo ambayo Yesu aliifanya na ndio alituachia tuifanye, wewe na mimi. Haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Karibu tupate neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mathayo, kutoka Mathayo sura ile ya 6. Mathayo sura ile ya 6. Hapa ujumbe ni huu: usifanye wema machoni pa watu, bali machoni pa Mungu. Usifanye wema tu machoni pa watu, fanya machoni pa Mungu. Anasema katika sura ya 6, nianze kusoma hapa mstari wa kwanza. Mathayo 6 naanzia mstari wa kwanza. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo, hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu, ili watukuzwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao.
Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Amina. Haleluya sana. Haleluya sana. Ujumbe huu unamaanisha kwamba, au tunachotakiwa kuelewa hapa ni kwamba lolote tunalolifanya tulifanye kwa Bwana. Lolote tunalolifanya tulifanye kwa Yesu, au tuseme kwa Mungu wetu. Tusilifanye kwa kulengesha kwamba ni kwa mtu au ni kwa watu. Lolote tulifanyalo tulifanye machoni pa Bwana. Bwana Mungu atutazame, Yesu atuone, atubariki, atutendee. Haleluya. Anasema usitende wema, ukitenda wema tenda wema, nenda zako. Usitende wema ukangojea shukurani, wewe fanya wema, nenda zako. Huyu ni Yesu anayetuelekeza haya yote. Angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu wa mbinguni. Haleluya mpendwa. Ni katazo hii, ni kama ni sheria au ni amri ya kiroho katika Yesu ambayo inatuelekeza namna ya sisi kubarikiwa au namna ya sisi kufanikiwa. Anaposema tusifanye wema machoni pa watu kusudi tuangaliwe na wao. Yaani tukifanya, tusifanye ili tushangiliwe, tusifanye ili tutukuzwe sisi, tusifanye ili tuinuliwe sisi, tusifanye kwa vyovyote ili iwe vinginevyo, ila tufanye ili Yesu atukuzwe. Yesu akitukuzwa anaturudishia baraka, anaturudishia ulinzi, anaturudishia tukuzo, anaturudishia furaha, anaturudishia yaliyo mema. Kwanza viende kwake, anachuja, alafu anarudisha kwetu. Sasa tusianze sisi kufanya alafu tukitarajia tayari kuona matokeo kutoka kwa mwanadamu. Tunahitaji kuona matokeo kutoka kwa Mungu. Tunahitaji kuona jambo jema kutoka kwa Mungu. Tusifanye wema machoni pa watu ili tutazamwe na wao. Lolote tufanyalo tulifanye ili Bwana afurahishwe, sio kumfurahisha mwanadamu. Ndiyo mwanadamu afurahi, lakini kwanza namba moja lazima afurahi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kuona vema, mwenye kuchuja, mwenye kupambanua, mwenye kuweza kufahamu vema kuliko mwanadamu. Na nataka nikwambie kuna watu ambao naamini kwa maandiko haya kuna watu wengi ambao tumefanya makosa sana. Tumefanya makosa na hasa wakati tukiwa kanisani kwenye sadaka. Kuna watu nagundua hawawezi kutoa sadaka kwa mtu mmoja pembeni au wakiwa mbali, ila kuna watu wanapenda kutoa sadaka mpaka mahali penye watu wengi. Yaani kwenye kundi la watu wengi ndipo mtu huyu anapenda kutoa sadaka ili ajulikane ametoa shilingi ngapi, ametoa vitu gani, alafu yani aonekane kwenye macho ya wanadamu. Kuna watu wako hivi ndani ya kanisa. Nataka nikwambie, Yesu anasema hapa, huwezi kupata thawabu, malipo mazuri utayapata, baraka utazipata. Tena niseme Yesu afurahishwi na hayo, ndio sababu anatukataza hapa. Kuna watu wengi wanapenda kutoa sadaka kanisani, anapenda aitoe pale watu wengi waone, hey, mtu fulani katoa milioni 2, milioni 10, katoa milioni 5, katoa 100,000. Kuna watu wanapenda hivyo. Kuna watu wanapenda wakitoa kitu au wakifanya kitu watazamwe na watu, washangiliwe na watu, watukuzwe na watu. Hili kwa Yesu ni kosa, halifai, haipasi kwa wana wa Mungu. Anasema tusifanye machoni pa watu. Kwa hiyo nina uhakika kwamba kuna watu wengi sana wameshindwa kusaidia mtu mmoja, si kwamba hana, anavyo, lakini yeye ameshazoea, anatamani akimsaidia yule mtu watu wengine washuhudie, waone, wajue kwamba huyu mtu anampa huyu. Sasa sadaka namna hii si nzuri, na naamini inakosa kupokelewa kama anavyosema Yesu. Anasema kwa maana mkifanya kama hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hiyo usitoe sadaka, usifanye jambo kwa mtu mwingine, usimfanyie hilo jambo Ukihitaji kwanza kuonekana au kujionyesha kwa wanadamu, jionyeshe mbele za Bwana ajuaye vyote, mwenye kupambanua yote, mwenye kuweza kujua ni baraka za aina gani tuzipokee, za kiwango gani tuzipokee. Kwa hiyo hapa Yesu anatuambia tusije tukafanya hilo ambalo ni la baraka, tukafanya ili watu watuangalie au tushangiliwe au tusifiwe. Asifiwe Bwana na wala sio sisi. Asifiwe atupaye, kwa sababu sasa sisi ni mali ya kwake. Hata vile tunavyovitoa ni mali ya kwake. Daudi kule akasema, naamini kwenye Mambo ya Nyakati akasema, Bwana, mimi ni nani na vitu hivi ni nani na watu hawa ni nani mpaka nakutolea hivi ninavyokutolea, mimi ni nani, nimevipata wapi? Akasema maana yake ni kwamba yeye ni mali ya Bwana na vile vitu ni mali ya Bwana, vyote ni mali ya Bwana. Usifanye wema. Kuna watu wengi wanafanya vitu mbele ya watu, wanataka kusifiwa, wanataka kuonekana mbele ya watu, chochote. Maanake hapo utaonekana ni mtu wa sifa, wanataka sifa. Sasa hivi badilisha mwelekeo, badilisha mwelekeo. Narudi tena kusema nimeshuhudia watu wengi wameshindwa kutoa sadaka kwa mtu mmoja au kwa watu wawili, wanataka watoe sadaka waonekane. Kama unayo hiyo sadaka, kama unazo mali, kama unavyo vitu vya kumsaidia mtu, hutaki kumpa, unataka kumsaidia, lakini ukifika mahali kanisani unaweza kutoa pale ukatangaza, mimi natoa kiasi fulani, mimi natoa ng'ombe, sijui natoa vile, natoa mbuzi, sijui natoa nini, au natoa lile shamba. Kwa nini usitoe kwa yule mtu mmoja ukiwa wewe na yeye peke yake? Maana yake iko shida, na hiyo sadaka yako ina tatizo. Kuna tatizo katika kutoa kwako, kama anavyosema Yesu hapa. Anasema basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Kwa hiyo kumbe wanafanya ili watukuzwe na watu. Anasema usipige panda, usianze kutangaza tangaza, ninatoa sadaka kiasi fulani, natoa sadaka kiasi fulani, natoa sadaka kiasi fulani. Pale panapoweza kunyamaza nyamaza, pale unapoweza kutoa tu kimya, wewe toa kimya. Vile unavyosikia kutoa moyoni mwako toa. Usianze kutangaza tangaza, usianze kujionyesha onyesha, usijionyeshe onyeshe kwa watu, usijionyeshe onyeshe ili watu waone, ila Yesu aone. Na Yesu akiona anafurahi, anafurahishwa na anasema utafanikiwa. Mstari ule wa 3 anasema, amini nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao, bali wewe utoapo sadaka hata mkono wako wa kushoto wa kulia usijue. Maana yake ni kwamba aliyeko kushoto, aliyeko kulia, yani mtu aliyeko jirani asijue kwamba unatoa shilingi ngapi, kwa sababu sadaka tunayoitoa kuna namna ambavyo Mungu anaitazama na kila mmoja kwa jinsi yake anapewa. Kumbuka anasema kule kwenye Wakorinto, atoae haba atavuna haba, apandaye haba atavuna haba. Maanake atoae kidogo atavuna kidogo. Kadri tunavyotoa ndivyo Mungu anavyobariki kila mmoja. Kwa hiyo angalia katika utoaji wako, uwe makini, tuwe makini sana. Anasema sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Baba yako aonaye sirini atakujazi. Kwa hiyo Mungu anaona mpaka sirini. Kwa hiyo hata ukitoa kwa siri, Mungu ameona, anaona, ataona, anajua, atajua, hata ukitoa kwa siri. Kwa hiyo sadaka, cha msingi ni moyo wako ujue kwamba unatoa sadaka. Moyo wako ufahamu na utambue kwamba namtolea Bwana Yesu sadaka, sio mwanadamu, sio mwanadamu, bali unamtolea Yesu, sio mtu, unamtolea Bwana Yesu. Toa au fanya chochote unachokifanya kwa moyo wa kupenda na ukijua unamfanyia Bwana. Angalia anavyosema katika Wakolosai. Hebu kumbuka tena maneno haya, hebu yakumbuke tena Kolosai sura ya 3, Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 23, Kolosai 3:23. Lolote mfanyalo, lolote, anasema lolote mfanyalo, yani lolote lile, lolote, iwe kwa mtu iwe kwa nani, anasema lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, wala si kwa wanadamu. Angalia mstari wa 24. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mnamtumikia Bwana Kristo. Mnamtumikia Bwana Kristo. Lolote mnalolifanya lifanyeni kwa moyo, lifanyeni kwa moyo, na mkijua kwamba hamfanyi kwa mtu, mnafanya kwa Mungu. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, wala si kwa wanadamu. Hatufanyi kwa mtu. Tunapofanya chochote, wema tunaofanya, vitu tunavyovitoa, sadaka tunayotoa kanisani, hatuitoi kwa ajili ya watumishi. Ukisema natoa kwa ajili ya watumishi, maana yake hiyo sadaka unapeleka. Sema natoa kwa ajili ya Mungu. Unajua kabisa unampelekea mtumishi wa Mungu, lakini unapoitoa akili zako zipeleke kwamba napeleka kwa Bwana, kwa sababu ukipeleka kwamba ni kwa Bwana, ina baraka za kipekee, kuna kitu cha kipekee. Lakini ukipeleka kwamba unaipeleka kwa mtu, akili zako, moyo wako, kunaweza kuingia kitu kingine ambacho si kizuri. Peleka kwa mtazamo kwamba nampelekea Bwana. Ndio unamwelekea mtumishi wa Mungu, lakini au unamwelekea mjane au yatima, lakini unajua unamgusa Bwana. Kumbuka Yesu anasema kule kwenye Luka kule na kwenye Mathayo anasema, nilikuwa nina njaa hamkunilisha, nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama, nilikuwa sina nguo hamkunivika. Wanamuuliza, ni lini Bwana ulipokuwa na njaa, ni lini ulikuwa gerezani? Akasema, yule aliyekuwa amefungwa, wale waliokuwa wana njaa, yule jirani yako uliyeshindwa kumsaidia, yule mtu aliyekuja na shida ukashindwa kumsaidia. Hapo maana yake tukifanya, tufanye tukijua tunamfanyia Bwana Mungu Mwokozi Yesu, wala si mtu. Ndio sababu anasema yule mtu aliyekuwa na shida, ulipomsaidia ulinisaidia mimi, au ulipoacha kumsaidia yeye uliacha kunifanyia mimi. Kwa hiyo ulipofanya ulimfanyia Bwana Yesu, na ulipoacha kufanya uliacha kumfanyia Bwana Yesu. Ndio sababu anasema maneno haya, lolote tufanyalo tunaambiwa tulifanye kwa Bwana wala si kwa mtu. Anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana, hatupokei kutoka kwa mtu. Baraka, ulinzi na kuinuliwa hatutoi au hatupati kutoka kwa mtu. Anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia Bwana Kristo. Kwa hiyo hata sadaka tunazotoa ni utumishi kwa Bwana. Vitu tunavyotoa kuwasaidia watu wengine, tunamtolea Bwana, tunafanya kwa Bwana, ni kwa utukufu wa Bwana. Mungu Roho Mtakatifu atuongoze ili tunapofikiri, tunapofanya, tusifanye kwa mtazamo wa kumsaidia mtu, wa kumfanyia mtu. Tunafanya tukijua tunayemtolea, tunamtolea Mungu, tunapeleka kwa Baba Mungu muweza wa yote, na si kwa mwanadamu, bali ni kwa Baba muweza wa yote, ni kwa Yesu Kristo ndiko tunakopeleka. Mungu alibariki neno hili, anibariki moyo wangu, akubariki na wewe unayesikia. Aufanye moyo wako kuelewa na akili zetu zipate kuelewa zaidi, fahamu zetu zipate kujua na kuelewa zaidi ya hapa kuliko sasa ulivyosikia, ili tufanye kama ambavyo Yesu anasema sadaka yako uitoapo, anasema tuitoe kwa siri. Na kwenye kwa Kolosai kwa amesema katika sura ya 3 kwamba tunapotoa tutoe tukijua tunatoa, tunapeleka kwa Bwana, hatupeleki kwa mtu, tunapeleka kwa Mungu aliye hai, aliye na vitu vyote. Mimi ni mali ya kwake, wewe ni mali ya Yesu. Sisi tu mali ya Bwana, na vyote tunavyoviona ameviweka yeye, ni vya kwake. Basi tumikie Bwana kwa moyo wa kupenda, na usifanye vitu ili watu wakutazame. Usifanye kitu ili watu wakusifie, wakushangilie. Kama umeshindwa kutoa sadaka, unaambiwa Bwana tunahitaji sadaka yako hapa. Sasa unataka mpaka uende ukatoe watu wakuone, yaani mpaka iwe jumuiya kubwa pale. Hilo ni tatizo kubwa sana. Unakula hasara. Utoi sadaka hapo, unatoa mchango, unafanya jambo la kikawaida sana. Kwa hiyo fanya ili Yesu atukuzwe, sio wewe utukuzwe wala mimi, lakini Yesu atukuzwe katika jina lake. Amina. Bwana Mungu mbariki mtu huyu, nibariki nami, tuongoze, tufunulie, tubariki na kutuwezesha kwa uweza wako, na mapenzi yako yaendelee kutimizwa na kutendeka. Ninaomba fadhili zako na rehema zako, tuguse mioyo yetu, tufanye yote kwa utukufu wako Bwana. Tusifanye kwamba tunamfanyia mtu, tufanye kwamba tunafanya kwako. Chochote tunachokitoa, Chochote tunachosaidia wengine, tuwasaidie kwamba tunatoa sadaka na kwamba tunakutukuza wewe, ukatukuzwe Yesu. Bariki kila mmoja ambaye anasikia moyo wa kupenda kutolea sadaka na kusaidia wenye shida, wenye taabu. Moyo wake uguse, uzidi kupenda kutoa, na asitoe kwa majivuno wala kwa kuringa wala kwa kujiinua, ila atoe kwamba Yesu uinuliwe, Yesu utukuzwe. Katika jina la Yesu, ponye moyo wake mtu huyu na mguse, tuguse tena akili na mioyo yetu ifahamu inavyostahili jinsi ya kukutolea sadaka, jinsi ya kusaidia wengine wenye shida, katika jina la Yesu. Na Baba, ninaomba huyo ambaye ana huzuni na uchungu na magonjwa na taabu, sasa ninaomba nguvu yako imfungue, giza limtoke, magonjwa yaondoke, vifungo viondoke, maumivu ya kuachia moyo wako na mwili wako, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaikata hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Mawasiliano mabaya yanayokushambulia kwenye ndoa yako, kwenye ujana wako, kazini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, na ziamuru hizo nguvu ziharibike katika jina la Yesu. Yesu Kristo akujaze uponyaji sasa, huruma zake zikujilie, mkono wake wenye nguvu kuinue katika jina la Yesu. Nguvu za giza zitoke hapo zilipo na zikemea, ondoka ewe mharibifu, toka katika jina la Yesu. Ujazwe neema na nguvu katika jina la Yesu. Kila namna ya huzuni kuachie, kila namna ya hofu ikuachie, kila namna ya woga ikuachie, kila namna ya mashaka ikuachie. Adui mtesi aondoshwe, nafsi yako ijazwe, ujazwe raha, amani na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Ile damu inayonena mema ikakunenee mema saa hii, damu Yesu kunenee mema, ikujaze baraka, ikujaze nguvu, uinuliwe upate kushangilia mbele za Bwana yeye aliye Mwokozi Mfalme, katika jina la Yesu. Damu Yesu kunenee mema. Baba wa mbingu na nchi akufunike, akujaze uzima, akujaze neema. Endelea kuomba, endelea kuomba sasa, endelea kuomba hata sasa, endelea kuomba. Unasikia kuomba, endelea kuomba, na neema ya Mungu ikuwezeshe, ikusaidie. E Baba, tujaze neema, tujaze na nguvu, tusaidie watoto wako tunapoendelea kukutumikia, tukutumikie katika furaha, tukutumikie katika amani, sio kwa kujiinua, sio kwa kujikweza, sio kwa kujitukuza, ila Yesu tukuzwe wewe. Tukuze Yesu mpendwa, mwambie Yesu nisamehe pale nilipokutolea kwa namna ya kujisifu, kwa namna ya kutaka kuonekana. Mwambie Yesu nisamehe, nisamehe kwa sababu nilitoa pasipo kujua, nikatoa kwa kujivuna. Nirehemu e Bwana, nisamehe katika jina la Yesu. Mwambie akurehemu, akusamehe na akusaidia kuongozi katika njia yake sasa, katika jina la Yesu. Baraka na rehema zako Yesu zikawe nasi, tukaongozwe nawe Bwana, tukayatende mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mwokozi,